Uende ukakutana na Chumvinyingi, ukae naye uongee naye ili mshauri, ikiwezekana akupe hicho kibuyu tuje kukuteketeza kama tulivyopanga mwanzo. Mimi sidhani kama anatumia njia ya halali katika kile kibuyu. Usikute anatumia mpaka njia za kuua katika umaarufu wake aliopata. Sina imani na hilo kabisa baba, kwa sababu yoyote anayemiliki uchawi kafara ya kifo inafanyika.
Sawa, mimi nimekuelewa binti yangu, ila kwa hili unaloniambia mimi litakuwa limenichanganya, kwa sababu mimi sipafahamu anapoishi Chumvinyingi. Sasa mimi nimelipokea hilo, ila kikubwa nilikuwa naomba uniache kwanza nipumzike na nitafakari kwa kina, kisha nitakupatia majibu kujua nini cha kukifanya.
Basi sawa baba, haina shida. Mimi nimekuja kufanya usafi, kuchotea maji na kufua nguo zako.
Aha. Sawa, asante sana mama. Ama kweli wewe ni binti mwadilifu na mwenye nidhamu, binti ambaye amelelewa katika maadili mazuri. Wewe nenda kafanya usafi, ila angalia usifanye usafi kando kando ya nyumba, ukafanyie uani, kwa sababu watakapokuona watu watatafakari na kujiuliza wewe ni nani na umefuata nini hapa.
Nimekuelewa baba.
Asante sana. Mtoto ana akili namna hii, sikutegemea.
Famous, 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 famous.
Meneja, kiukweli kabisa hii tamthilia ya Siri ya Kifo inapendwa. Unajua, naangalia hapa nakuta mikomenti kibao, kila komenti inanisifia. Ah, chumvi nyingi, chumvi nyingi. Yaani, oh chumvi nyingi tunakupenda hapo uliposema let's go. Sasa nitapita nao mpaka atakoma hii. Hii let's go, kila neno sasa nikilitoa neno langu la kwanza la pili kwenye uigizaji, let's go. Yaani mpaka dakika za mwisho na fly. Kwa hiyo hapa naona kabisa hapa meneja naelekea sasa kuwa mtu maarufu.
Sio utakuwa star, umeshakuwa star. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya nguvu mbili zimekutana.
Nguvu mbili zimekutana na maana gani?
Mkataba uliosainiwa wa miaka 20 ndiyo niliosaini mimi.
Meneja, mimi na wewe hatujasaini miaka 20. Mimi na wewe tumesaini mkataba miaka 5. Sio tunaanza kuona umaarufu unazidi kupanda, wataka kuniongezea miaka. Miaka yangu mimi 5, ikishakisha miaka 5 naenda kufanya maisha mengine kwa watu wengine ili mradi tafute pesa. Sasa unataka kuning'ang'ania miaka 20 yote hiyo, hai tumesaini lini sasa mkataba huo?
Namaanisha mkataba uliosaini na marehemu bibi yako ndiyo niliosaini mimi.
Sasa wewe umejuaje kama mimi nimesaini mkataba na marehemu bibi? Kama hivyo unavyonielezea wewe.
Hakuna nisichokifahamu kutoka kwako. Na hata hii kukusaidia, bibi yako aliniomba nifanye hivyo.
Mkoa fundi mmoja, unasituka nini? Unasituka kuniona kwenye mwonekano huu? Umefanya mangapi makubwa mpaka hapo ulipofikia? Mafanikio uliokuwa nayo hayo mengi umeyafanya makubwa. Kwanza moja, nakulaumu wewe, hujaja kunizika wewe kwenye msiba wangu, wewe hujaja.
Ni kweli. Nisamehe, kuna vitu vilinibana kidogo.
Sasa nikwambie, mimi nina kijana wangu, na huyo kijana wangu kashakuja kwako mara nyingi, anataka umsaidie. Na naomba fanya juu chini umsaidie.
Anaitwa nani? Anaitwa nani mjukuu wako?
Kijana wangu anaitwa Chumvinyingi. Chumvinyingi mimi mjukuu wangu, mama yake Chumvinyingi mimi ndio nimezaa. Sasa kashakufuata mara nyingi umsaidie. Ninachokuomba msaidie na yeye afike pale anapotaka. Chumvinyingi yeye msanii, Na nataka we msanii mkubwa katika nchi hii. Na najua wewe ni meneja na umewasaidia wengi katika nchi hii, waigizaji. Nataka mjukuu wangu awe mmoja kati ya waliowasaidia hao. Nataka mjukuu wangu awe maarufu. Nguvu aliyokuwa nayo ukichanganya na yako, yani hizi nguvu mbili hizi zikikutana hizi, mutakuwa na pesa nyingi, mfano hakuna. Sasa nakuomba fanya hima, msaidie mjukuu wangu, nampenda sana sana.
Sawa. Sawa, nitafanya hivyo. Nimekuelewa.
Sio nimekuelewa, mpigie simu sasa hivi hapa. Mimi nilijitoa kwa sababu yako, na sasa hivi nao utaka usimame kwa ajili ya mjukuu wangu. Pigie simu sasa hivi hapa.
Una maana gani?
Nakumbuka mwaka 2019.
Bwana mdogo, umeniambia una shida. Shida yako unataka umaarufu. Unataka uwe meneja wa kuwasimamia vijana huko mjini hao ambao wanaigiza igiza hao, si ndivyo?
Ndiyo mama.
Sasa huyo aliyokuelekeza ngoja kwa Nyangemba alikwambia kwamba kuna masharti.
Mama, kuhusu masharti niliambiwa kama nitakutana nayo, na nina imani hakuna sharti ambalo nitalishindwa.
Sawa sawa. Sasa bana, masharti yenyewe unatakiwa uende makaburini, ukafukue kaburi, utoe maiti, uende nayo mpaka nyumbani kwako, ulale nayo usiku mmoja.
Sawa, itakapofika usiku nitaifanya hiyo kazi.
Usiku tena? Kazi hii inatakiwa ifanyike mchana, jua linawaka mchana kweupe unafanya, na hakikisha unavyofanya usionekane hata na mtu mmoja. Binadamu yoyote yule mwenye macho ya nyama hatakiwi kukuona.
Makaburini mchana, nifukue kaburi, nibebe maiti mpaka nyumbani kwangu, jua likiwa linawaka. Mama, inawezekana vipi watu wasinione?
Wewe unafikiri umaarufu unakuja kama vile mtu umekaa tu kamasi zimejaa, unatoa kamasi? Lazima ugangamale, ugangamale upate kitu. Hayo yote yanawezekana, fanya hivyo.
Na je, hayo makaburi ni ya huku huku kijijini au mjini ninakoishi?
Mimi naona ufanye makaburi huko kwa mjini, maanake ukisema ubebe hapa maiti mpaka ufike nao mjini, hicho nacho kipengele hicho. Lakini ukienda mjini kule inakuwa rahisi kubeba na kwenda nayo nyumbani kwako. Na hapo unaonaje?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Hivi nitafanikiwa kweli? Maana shughuli niliyofanya sio ndogo. Mungu nisimamie. Nafanya yote kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Sina pesa na ndio maana wasanii wote wananikimbia.
Nikupongeze bwana mdogo kwa ujasiri uliofanya mpaka hii maiti iko hapa. Nikupongeze bwana mdogo, na itakapofika asubuhi mabadiliko ya maisha yako utaanza kuyaona pale tu patakapopambazuka. Na kingine, ukitaka zaidi zaidi, usisite kuja kijijini kwangu, takupa masharti, basi wewe unazidi kukua tu. Sawa?
Mama, mbona sijakuelekeza ninapoishi? Ulipajuaje? Na mlango nimefunga, ulifikaje humu ndani?
Nyangemba anapita mlangoni, mimi nakwenda popote pale ninapopataka. Hata ungepanda ndege bwana mdogo, ningefika huko huko. Nafika popote pale, mradi nia tu. Nataka nifike mahala fulani, basi nafika. Kwa hiyo hilo wewe wala usijadili sana bwana mdogo. Nakusisitizia, endapo utataka zaidi na zaidi, usisite kuja kijijini kwangu. Nakupa masharti mengine, mambo yanakwenda, wewe unazidi kukua tu. Kila unapofanya sharti, basi na wewe unazidi kukua.
Kama mimi niliweza kufanya vyote na wewe umeweza kufanya vyote. Furahia umaarufu.
Sawa. Makuu haya mapya. Kumbe kama mie aya, hawezi kuwa mtu mwenye hela mpaka uingie kwenye shiriki mimi.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji gwe.
Hey. Na furaha mie. Mjomba Balabule, yani hapa nina habari njema. Unavyoniona hapa, mguu ulikuwa kwako, nilikuwa nakuja kwako kwako. Mungu alivyokuwa mtupi mja wake, kanikutanisha na wewe njiani. Ah, jamani. Mjomba Balabule, mwenzako hapa nina habari. Chumvi nyingi kashafika mjini, kawa maarufu. Na hadi kazi yake nimeonyeshwa, nimemwona live live kwenye simu. Napokuambia mpenzi wangu yuko mjini kwenye simu. Mjomba Balabule, tuachane na hayo. Yaani furaha ikikuzidia bwana, unajikuta tu unachekacheka mwenyewe. Sikia mjomba Balabule, sasa nikawa nampigia kwenye namba zake ambazo mimi ninazo, lakini hapatikani. Nikasema hapa sina haja ya kujipa pressure, niende kwa mjomba wake, atakuwa tu na namba zake. Kwa hiyo hapa mjomba, mimi cha kunisaidia nipe namba tu nione mjini. Nikashuhudia umaarufu.
Naongea mara moja tu, namba sina.
Ah, mjomba Balabule. Vibaya hivyo. Mimi najua we unayo. Mjomba Balabule, sikia nikwambie kitu. Mimi nikienda mjini sio kama nitakusahau. Mimi namshawishi yule, namwambia Chumvi, unajua kule umeondoka umeacha familia. Hata kama mimi nipo kipenzi chako, lakini kule kuna mjomba, kuna mama mdogo, kuna watu, kuna wana wanakukubali. Sijui unaelewa. Kwa wewe mjomba, kulima utaacha, mambo ya mambo mengine utaacha, vitu vitakuwa vimenyoka hivi mjomba. We nipe mimi hizo namba bwana. Ai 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 ai. Hey.
Cheusi Mangala.
Unajua dada, hapa ndipo naangalia movie ya Chumvinyingi ilo trend.
Hebu nione. Lakini mbona mpenzi wangu Kisofa simuoni humu?
Ina maana hajacheza kwenye movie.
Dada, hasa maswali tena unaniuliza mimi. Haya maswali utakiwa umpe Chumvinyingi kama angekuwepo.
Lakini mimi ninavyojua hii moja kwa moja ni laana. Laana ambayo mimi Kisofa nimempa.
Dada, hasa laana gani hiyo? Kumtamkia tu mtu maneno imeshakuwa laana? Sio kweli.
Hey, hii ni laana. Na hapa natakiwa mimi nimsamehe Kisofa ili aweze kufanikiwa. Maana nikisema tu niweke dukuduku moyoni hawezi kufanikiwa. Na yeye ujue ndo kashafika mjini, inatakiwa apambane afanikiwe, kwa sababu mimi sikwambii mdogo wangu. Yaani hapa mimi moyo wangu bado unampenda sana Kisofa. Wewe unajua yani mimi yule ndo kila kitu kwangu.
Unaongea sana, inapaswa uweze kuongea aste aste, rote rote, asnasiko sawa sawa. Mimi simu sina na namba sina, unasema kwamba nitaendelea kulima mpaka mikono itoke sijui magaga nini. Niache, niache. Na hawezi yeye kuwa maarufu kumzidi mtu wa kazi. Aliacha kazi akafanya kazi na mpaka sasa hizi anatafutwa na watu wa serikali ili afanye kazi. Mjomba,
Mjomba, sawa, si umeninyima namba, ila utanikumbuka utakaposikia na mimi nimefika mjini na ushuhudia umaarufu. Sikia nikwambie, mimi nishasikia watu wakiwa maarufu kuwapata ni rahisi. Nikifika tu mjini Dar es Salaam nikiulizia chumvi nyingi hapa, nishampata. Bye.
eti bye. Wewe unajua umaarufu wewe. Umaarufu ana Mama Amina na Pacheco Midundo. Ule ndio umaarufu, na mpaka ukisikia kipenga huenda amelefti.
Suma, suma, suma.
Nani?
Kwa hiyo inabidi tu nimsamehe aweze kufanikiwa.
Tatizo lako dada, unamaliza maneno. Wewe ulimwambia umpende, kumbe unampenda, yaani ueleweki.
Kwa hiyo ushakuwa kungu, si ndio? Na kuuliza umekuwa kungu sasa hivi? Wewe unataka kunifundisha mimi? Si ndio manake? Aya, shika simu yako.
Mimi nilikuwa naongea tu lakini.
Shika simu yako bwana, ingia ndani. Simu yenyewe ya mkopo hii. Huyu mtoto mdogo kupenda mambo ya watu wazima. Takomaa kabla siku zako.
Asante sana binti yangu kwa kunifanyia mazingira bora humu ndani, maana umefagia vizuri, nguo zangu ziko sawa. Mungu akujalie, Mungu akubariki, akuzidishie kila la kheri, akuongeze upeo na ufahamu wa akili yako. Ila kwa yale tuliyozungumza pale, mimi nimetafakari, nimepata wazo. Wazo langu ni kwamba nimekubali ushauri wako, mimi niende Dar es Salaam nimfuatilie huyu kijana, kwa kuwa huyu ni mtu maarufu. Kupitia umaarufu wake itakuwa rahisi sana mimi kumpata. Ila kabla sijasafiri, itabidi niende kijijini kwao, kwa sababu nina imani nikifika pale kijijini, vijana wote wa pale, japo mmoja au wawili watakuwa na namba zake. Kwa nikipata namba zake za simu, kwangu mimi itaniwia urahisi hata nikifika Dar es Salaam jinsi gani ya kumpata.
Sawa baba, na hiyo safari yako inawezekana ikawa ni lini?
Safari, kwa kuwa leo nguo tayari umeshazifua, itabidi nifanye kesho. Kesho asubuhi na mapema itabidi nijitahidi nifanye hizo safari zangu ili kusudi nifike kumtafuta huyo kijana.
Sawa baba, mimi nakuombea na nitaendelea kukuombea zaidi, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika safari yako.
Amina, amina ya rabbil alamin, amina. Haya, wewe nenda binti yangu. Wewe nenda, mambo yataenda tu haya.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous.
Saidia Mungu atajalia wewe. Saidia masikini, acheni roho mbaya. Jamani, hii ni kagumu.
Alisema mama kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia.
Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa tulizengenga kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani, kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous, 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 famous,
Tumaarufu we, mtafutaji we, tumaarufu baba, mtafutaji famous we, famous we, mtafutaji we, tumaarufu we, kwe mwana